Habari gani mpenzi mtazamaji wa Jimbo Stories, karibu katika Jimbo Stories ambazo wiki hii tumekuletea story mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Msomaji wako ni wao yule yule kila siku, Khadija Ali. Leo kuna story mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Story ya kwanza ikisema kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 35 wa India amekamatwa na vijiko 8, kisu kimoja, miswaki miwili na screwdrivers 2 kwenye tumbo lake. Inaelezwa mwanaume huyo alikuwa akilalamika kusikia maumivu tumboni, alipoenda hospitali akaambiwa kuwa ndani ana vitu hivyo. Jamani, mtu mpaka anasikia maumivu unaenda hospitali, kwanza ilikuwaje kuwaje kwanza? Tuendelee na habari nyingine ambapo ni kwamba mwanaume mmoja wa Thailand mwenye miaka 22 amefariki baada ya kupigwa shoti ya umeme wakati akichaji simu yake kitandani. Inaelezwa mwanaume huyo alikutwa akiwa ameshikilia simu yake iliyokuwa bado imeunganishwa kwenye socket huku akiwa na alama za kuungua. Jamani, tuwe makini tunapochaji simu zetu na huku tuna chati. Uthibitisho ndio huo kwamba kuna watu walishatokea kama hivyo wanapata maajali. Habari nyingine ni kwamba unaambiwa kati ya mwaka 2017 na mwaka 2018 kila baada ya siku mbili bilionia mpya alikuwa akitengenezwa duniani. Inaelezwa kwa sasa dunia inatajwa kuwa na mabilionea 2153. Huenda mimi na wewe tuko humo ndani lakini hatujijui. Habari nyingine ni kwamba mwanadada Vera Sidika anasema kwamba mara yake ya kwanza kushiriki mapenzi na wanaume ilikuwa na umri wa miaka 20. Vera aliwaacha mashabiki zake na mshtuke baada ya kuweka wazi wakati yeye alilala na wanaume kwa mara ya kwanza. Mjasiriamali huyo aliamua kufichua siri kadhaa na mashabiki wake kwenye Instagram kwenye safu ya maswali na majibu, yani question and answers. Vera pia alithibitisha kuwa na uhusiano na mtu aliyempenda kwa dhati na hivi karibuni atamtambulisha. Mama huyo ambaye hivi karibuni atakuwa na umri wa miaka 30 pia alisema kuwa ana mpango wa kuanzisha familia hivi karibuni na mpenzi cha roho yake. Vera ambaye amekuwa akitembea kote duniani aligusia kuwa anataka kutulia. Vixen huyo aliweka uhusiano wake binafsi tangu alipotengana na mwimbaji mwenzake Otile Brown. Mrembo huyo hata hivyo mara kwa mara amekuwa akisema kwamba anatamani kuwa mama wa familia yake. Habari nyingine ya msanii maarufu nchini Tanzania anajulikana kwa jina la Rich Mavoko aliojiwa na baadhi ya media kuhusiana na kuomba msamaha ili yarudi WCB. Akasema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho, ni watu walitengeneza na kuzusha, social media zikasambaza. Hapo hapo akaulizwa, je, wakija wakikuomba msamaha WCB utaweza kurudi kwenye kundi lao? Rich alijibu, ni heri nitembee tumbo wazi kuliko kuvaa shati la matundu matundu. Yaani ametuacha mdomo wazi na matuweka na question mark kulingana na jibu alilotoa Rich Mavoko. Tukirudi huko majuu ni kwamba jimbo la Illinois Marekani linalokaribiwa na jimbo 11 Marekani kuhalalisha ununuzi na umiliki wa bangi kwa ajili ya starehe baada ya maseneta wa jimbo hilo kupitisha mswada utakaowarudishia wakazi wa Illinois kwenye miaka kuanzia 21 na kuendelea kuweza kununua na kumiliki bangi. Makweli tunakuja kwenye story nyingine kwamba ukistaajabu ya Musa utaona Firauna. Polisi wa Hispania wamekamata wahamiaji haramu watatu kutoka Afrika waliokuwa wakitinga kuingia Ulaya kupitia Hispania wakiwa wamejificha katika mazingira ya hatari. Mmoja alikuwa amejificha kwenye injini na mwingine ajificha kwenye dashboard ya gari. Mimi na wewe tunaweza kujificha kwenye hivyo vitu. Kuna watu wana michezo hatari jamani, kweni makini. Dalili za mwanamke aliyekukubali baada ya kumtongoza ama kumpigia sound, sijui mnanielewa vile yani. Dalili ya kwanza, anaongeza ukaribu. Hivi ina maana kuwa ukiona anapenda kuwa karibu na wewe na kuandamana na wewe na anajisikia furaha kuwa na wewe, jua anaelekea kukubali. Ukiona anajishauri, ujue labda anaona hamlingani kwa pamoja vile. Dalili ya pili ni kwamba anaanza kukuchunguza. Ukiona haachi kukuuliza maswali binafsi na kutaka kufahamu unaishije, ikiwa ni pamoja kukufahamu mambo unayoyapenda, mfano unapenda chakula gani, ujue anapenda kukujuza zaidi ili akupendezeshe. Yaani ukimuuliza mtu umekula nini, unapenda kuvaa nini, yaani hizo ni dalili kabisa mtu ambaye ukimpigia sound amekukubali. Dalili nyingine ni kwamba anauliza ndugu zako.
Ukiona anakupenda kuulizia habari za ndugu zako na kutaka kufahamu, basi jua tayari amekukubali na anaanza maandalizi na kujenga uhusiano nawe. Dalili nyingine ni kwamba anakuambia mambo yake. Ukiona hupenda kukupasha habari zake binafsi au ndugu zake, ikiwemo marafiki zake, basi ujue amekukubali na anakuandaa kuwa kama mwenzake. Dalili ya mwisho ni kwamba anaonyesha kwa matendo. Ai, nimeipenda. Anaonyeshaje kwa matendo? Sikiliza mpenzi mtazamaji, anaonyesha kwa matendo. Kwa mfano, anajishika maeneo ambayo yanautangaza uzuri wake kama usoni, nywele zake na hata kujirekebisha nguo zake. Jua anajaribu kuwa mtanashati mbele yako ili akuvutie. Katika mazingira hayo, dalili zote hizo kuwa kuna uwezekano mkubwa tayari amekukubali. Wanaume, yani hizo ndio dalili za kuwa, yani ukimpigia saundi mdada ukimwangalia na dalili hizo, basi jua umeshafaulu mtu wangu. Sijui unanielewa. Hizo ndizo zilikuwa zikihit katika Jimbo Stories ya wiki hii. Usikose tena kuangalia Jimbo Stories na vipindi vingine vijavyo katika Jimbo Stories. Ulikuwa nami Khadija Ali. Nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vijavyo.